إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwetu mtukufu mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni moja ya nguzo ya dini hii na ni nguzo ya pili. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa siyam, funga ya Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokutangulieni, wafuasi wa Nabii Musa, wafuasi wa Nabii Daud, wafuasi wa Nabii Yesu. Kwa lengo gani mkafaradhishiwa hii funga kama walivyofaradhishiwa walio kabla yenu? La'allakum tattakun, ili muuelekee uchamungu. Aya yatufidisha wazi kwamba hakuna uchamungu kwa asiyefunga, atakuwa ni muongo. Maana lengo la funga si jengine zaidi ya kukufanya kuwa mcha Mungu. Na bila shaka yeyote atakayefunga, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man sama Ramadhana, yeyote atakayefunga mtukufu wa Ramadhani mwezi, imanan, akiwa na imani ya dhati kwamba ni funga faradhi kwake, wahtisaban, akitarajia malipo kwa Mola wake, sio kumuonesha mumewe au fulani miongoni mwa viumbe. Tija, ghufira Allahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa kwa yale yaliyotangulia katika mzigo wake wa dhambi. Eha, usamehewe ukose kuwa mcha Mungu, hakipo kitu hicho. Tanabahika, uwe mcha Mungu ukose kusamehewa, kitu hicho hakipo. Hivyo swaumu sio kwetu sisi tu, bali kwa wale waliotangulia wanaomuabudu Mungu wa Musa, wanaomuabudu Mungu wa Ibrahima, wanaomuabudu Mungu wa Yesu, wanaomuabudu Mungu wa Dauda. Allah akatupa muongozo baada ya kutuonesha faradhi kwamba saumu ni faradhi kwetu, akatupa muongozo akasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Ni taarifa tunapewa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioteremshwa, kati yake umeteremshwa Qur'ani hii tunayoisoma, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Imeteremshwa Qur'ani ili iwe ni uongofu kwangu mimi na wewe na viumbe wote walioumbwa kati ya wanadamu na majini. Malaika pia anahusika, ingawa malaika yeye kaumbwa ni mtakatifu mtakasifu aliyekuwa haingii doa. Hivyo ndivyo alivyomuumba Mola wake. Ama mimi na wewe, mimi na jini ni viumbe ambao yawezekana mtu akakengeuka, yawezekana mtu akawa ni mcha Mungu. Hivyo Qur'ani imeteremka ili ije iwe ni uongofu kwetu, ni tochi tutakayoitumia popote tutakapouweka mguu wetu. Faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote kati yenu atakayefikiwa na mwezi akiwa kitongojini kwake, akiwa jijini kwake, akiwa wilayani kwake, akiwa mkoani kwake, akiwa nchini kwake, falyasumu, na afunge mwezi huu. Yani wewe hupo safarini. Tukisema safarini ni kwa kuwa aya yaonesha wazi hiki kipande tulichokisoma kwamba msafiri hahusiki. Lakini yupi? Aliyoko juu ya kipando, aliyoko juu ya chombo cha usafiri. Waman kana minkum maridan au ala safarin, na yeyote kati yenu atakayekuwa ni mgonjwa au yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi afunge kama itamlazimu, lakini uhalisia ni asifunge ili alipe kwa siku nyingine nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ni faradhi, lakini ukiwa safarini una khiari ufunge au usifunge ili uje ulipe baadaye. Saumu ni faradhi, Lakini ukiwa ni mgonjwa, una hiari ufunge au usifunge, bali ni haramu kabisa kwa mgonjwa kufunga, wala mtu asije akajifanya mkaidi. Mwezi huu nile mimi, sikubali, sikulelewa hivi, wazee wangu. Hapana, haramun alaika, haramun alaiki. Itakuwa ni haramu kwako ukijifanya mkaidi, eti hutofunga, eti ufunge wewe. Iweje mwezi Ramadhani ule ule wewe tu, watu wote wamefunga? Haramu kwako. Subiria, tumia dawa. Ukimaliza dozi, baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi minne, almuradi kadri atakavyo kuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafunga zile siku zilizokupita. Ama kina mama yaeleweka wazi, akiwa kajizuia kuswali, kufunga ndio kabisa. Hivi ndivyo dini yetu ilivyotuelekeza. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kufaradhisha Ramadhani kwamba usile mchana kutwa, yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah ameleta wepesi, wala yuridu bikum al-usra, wala Allah hakuleta Ramadhani ili atuingize kwenye utata na ugumu. Na ndiyo maana wakapewa ruhusa walioko safarini na wasifunge, wenye kuumwa na wasifunge. Funga ya mtoto mdogo ipoje? Mtoto mdogo hahusiki na funga, labda funga ya malezi. Ni faradhi kwa balegh, balegh yeyote afunge tu. Kama hakufunga apata dhambi. Usikubali wewe mzazi ukawa ni sababu ya balegh. Barobaro liliyoko kwako, janajari liliyoko kwako liingie dhambini, na hali ya kuwa swaumu faradhi kwake umemwachia tu. Kuepuka mambo kama haya, pana malezi kwa watoto kadri unavyowajua watoto. Wewe utafunga kuanzia tokea tumeamka, chai hunywi ila baada ya saa 3 unafungua. Tena unawakushanya watoto wote, njoni mnafungua, unawalea. Wengine watafungua baada ya saa 6, nyinyi mtafunga mpaka baada ya saa 6, baada ya swala ya dhuhuri mtafungua. Wawalea. Wengine ni laasiri, hivyo hivyo. Hata ikija wakati wake faradhi ni kwake, yeye ni baligh, hatoona tabu wala hawezi kwenda kinyume na Mola wake, hata akiweko shuleni. Katika kundi la jamaa zetu waliokuwa sio Waislamu, faradhi ya swaumu kwao sio faradhi. Haya ndiyo malezi. Na mama yeyote anayefunga ajihadhari kula mchana. Mama yeyote asiyefunga au mgonjwa yeyote aliyeruhusiwa ajihadhari kula mchana, bali ikiwezekana na msafiri pia ajihadhari kula mchana, ule chemba, ili asije akakuona mwana, hatojua sababu zilizopelekea wewe ule. Atakuona wewe ni mtovu wa adabu kwa Mola wako, maana anamjua jirani kafunga. Mwanawe jirani keshamwambia mama yangu kafunga, yeye amuona mama mtu, amuona mama yake, ndio kwanza fakamia kula.
Nenda chumbani kwako, kale chumbani, asikuone mwana. Atapokuona mwana atakuona huna adabu, heshima kwake itapungua, akuletee wewe, na itamfanya naye akiwa uzimani, naye atachezea siamu. Jihadharini kina mama. Msafiri hali kadhalika na ajibanze pahala, ameshindwa kujibanza pahala, basi na ajifunike kilemba chake ale. Maana na hii inawasaidia kati yao waliofunga, unapojificha. Waliofunga anaweza akakuona naye akaanza kutamani, na muda wenyewe ni saa 5, aanza kuhesabu masaa. Tumetoa dondoo kwa ajili ya kuziandaa nafsi kuielekea funga. Tutue, tufanye tafakur. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa ba'd, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, twaendelea na khutba ya pili yahusu tulichokuwa tukikiongelea. Ndio siku chache zijazo, pengine wiki mbili tu, si rahisi zizidi tatu, tutaingia katika mwezi Ramadhani. Tambua ukiingia katika mwezi Ramadhani una kero kwa majirani, huenda Ramadhani yako utajikuta kutwa kwako nzima, mwezi mzima waishi na njaa tu. Allah subhanahu wa ta'ala asiipokee funga yako. Nenda kwa jirani kamuombe msamaha kwa mawili matatu yaliyotangulia kabla ya mwezi Ramadhani. Jirani mwenyewe pengine siye Muislamu. Oh, nani aliyekuambia kwamba asiyekuwa Muislamu hawezi kuombwa msamaha? Dini hii nani kakudanganya? Mapema kabisa, bado siku unazo, kamfuate jirani na kuomba. Sijui, pengine mwaka huu mzima limewahi kutokeza toka mdomoni kwangu au nimewahi kutenda mikononi kwangu likakukera wewe, na kutaka uniwe radhi kwa yale unayoyajua na usiyoyajua, na kuomba radhi kwa niyajuayo mimi na nisiyoyajua. Naomba unisafie nia. Hapa wamfuata, hujui kabisa wala huna uhakika kama imewahi kutokeza umemkera. Sikuelezi wewe mwenye kero kila leo, maana zetu tabia walimwengu tulivyo, dakika mbili tatu umeshakera. Majirani zetu hapa sio Waislamu. Tunachukua fursa hii, twaamini huko mliko mwatusikiliza, twakutakeni radhi kwa mawili matatu ya kero kutoka kwetu kwenda kwenu. Hatukuwa na lengo ya kukukereni. Tuweni radhi, tusameheni. Hivi twaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaomba radhi kwenu ili tukiingia kwenye ibada Mola wetu awe karidhia. Wa akimu sala,